Na baada ya jopo hilo kuwasilisha ripoti yake jana kwa Rais Uhuru Kenyatta, kila Wakenya wanasubiri kujua kina na mapendekezo yake. Ripoti hiyo inapendekeza mabadiliko makubwa katika utendaji wa asasi za kupambana na ufisadi hapa nchini, kama vile Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC. Aidha, jopo hilo miongoni mwa mambo mengine linapendekeza wadhifa wa afisa mkuu wa tume hiyo ubadilishwe na kuwa mkurugenzi mkuu, katika hatua inayosema nitahakikisha kuwepo kwa mfumo bayana wa ngazi za mamlaka katika tume hiyo, kwa sababu mwenyekiti na makamishna wake sasa watakuwa wakihudumu kipindi cha muda. Aidha, jopo hilo linakubaliana na pendekezo la kutengwa pesa zaidi na kuajiriwa wafanyakazi wa kutosha katika tume hiyo ili kuwezesha kugatua huduma zake hadi kwenye kaunti 47. Tume hiyo nayo inatakiwa itumie kikamilifu mamlaka yake kuzuia ufisadi, huku sheria ya mwaka 2011 ikifanyiwa mabadiliko ili tume ya EACC iwe mwanachama wa Baraza la Kitaifa kuhusu utekelezaji sheria. Nayo ofisi ya Rais, kwa mujibu wa ripoti hiyo, inahimizwa kuunga mkono vita dhidi ya ufisadi katika ngazi zote za utawala. Jopo hilo pia linapendekeza tume hiyo iendelee na mtindo wa uwasilishaji faili za uchunguzi wake kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa hatua. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, hata hivyo, sasa itahitajika kuchapisha ripoti yake katika kila robo ya mwaka, ikiangazia hatua imechukua kuhusiana na faili zilizowasilishwa kwake na tume ya EACC. Na idara ya mahakama ambayo kwa muda mrefu imelaumiwa kwa kuchangia katika kuendeleza ufisadi, aidha kwa kuchelewesha kesi za ufisadi, kuachilia huru kwa dhamana washukiwa wa ufisadi, kutoa maagizo ya kusimamisha kesi za ufisadi, pia itahitajika kuwajibika katika masuala ya ufisadi. Ripoti hiyo inapendekeza jaji mkuu ambaye ni kiongozi wa idara ya mahakama sasa ndiye atakuwa akitoa mwelekeo wa kuhakikisha kesi za ufisadi na uhalifu wa kiuchumi zinasikizwa na kuamuliwa na mahakama maalum za hakimu kama inavyofafanuliwa katika sehemu ya 4 ya kipengee cha 4 cha sheria ya mwaka 2003 kuhusu ukabilianaji na ufisadi. Jaji mkuu pia atahitajika kubuni kitengo cha mahakama kuu cha kusikiza na kuamua kesi za ufisadi na uhalifu wa kiuchumi kuambatana na sehemu ya 3A ya kifungo nambari 165 cha katiba. Naye mwanasheria mkuu na bunge zinajukumiwa kwa mujibu wa ripoti kufanya mageuzi ya kisheria yanayohitajika katika kuzipa makali asasi za kupambana na ufisadi. Bunge kadhalika litahitajika kuhakikisha kwamba wale wanaotimiza masharti ya sura 6 ya katiba pekee ndio wanaidhinishwa kuteuliwa kuhudumu katika ofisi za umma. Bunge pia, kulingana na ripoti hiyo, linatakiwa kuhakikisha kuwa mapendekezo ya kamati za bunge kama vile kamati ya uhasibu wa pesa za umma, uwekezaji, mkaguzi mkuu wa matumizi ya pesa za serikali na tume ya EACC zinatekelezwa. Isitoshe, ripoti hiyo inalitaka bunge kuidhinisha kanuni za kimaadili na uongozi zilizoratibiwa na tume ya EACC mnamo mwaka 2014 ili kufanikisha utekelezaji wa sheria za mwaka 2012 kuhusu maadili na uongozi. Jopo hilo pia linapendekeza kutungwa kwa sheria inayoharamisha mali iliyopatikana kwa njia ya ufisadi, kuchunguzwa kwa mtindo wa maisha wa watumishi wa umma, kuharamishwa kwa ufisadi katika sekta binafsi, kila anayeshuhudia kisa cha ufisadi kuwajibishwa kuripoti kwa tume ya EACC na kutolewa adhabu kwa kitendo chochote cha ufisadi kilichotendwa hapa nchini dhidi ya Mkenya binafsi au taifa la Kenya kwa jumla, miongoni mwa mambo mengine. June Jacob Kuria, Darubini Wikendi.